Mteule wa Mungu, tunaendelea. Tumeona hapa katika Wafilipi 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini nguvu. Kwa hiyo hata kama uwezi, kili uweza wa Yesu Kristo ili Mungu akuwezeshe, ajidhihirishe kwako. Haleluya. Twende tukaone katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Takusomea katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirishia yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Haleluya. Mwenye uweza peke yake. Haleluya. Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye ni nani? Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo kili uweza wa Mungu katikati ya magumu ulionayo, Mungu atajidhihirisha kwako, utauona uweza wake. Katikati ya changamoto ulionayo, Mungu atajidhihirisha kwako, utauona uweza wake. Haleluya. Tumeona katika Timotheo wa kwanza sura 6 mstari wa 15 na tumeona hapa katika Wafilipi 4 mstari wa ngapi? Wa 13. Kwa hiyo kili uweza wa Yesu katikati ya hali ngumu unayopitia, kili uweza wa Yesu Kristo, anayaweza mambo yote, hata hilo ulilonalo, hata kama jaribu lako ni refu kama mlima Kilimanjaro, Bwana analiweza, atalisawazisha na kutakuwa shwari. Kili uweza wake, kwa kinywa hukiri na kupata wokovu. Haleluya! Kwa hiyo kili uweza wa Yesu Kristo ili Yesu Kristo akapate kujidhihirisha katika hiyo changamoto. Haleluya! Mungu yupo, anaweza, hajashindwa bado, yupo. Haleluya! Mungu akubariki.